Waandishi wa habari, habari za wakati huu, poleni sana majukumu ya kikazi, lakini leo tumeamua kuwaita kwa sababu tuna jambo muhimu sana tunatamani tuhabarishe umma wa wanamichezo, lakini basically mashabiki wetu wa klabu ya Simba, lakini na wanachama wa klabu ya Simba kwa ujumla. Kuna sintofahamu nyingi zinaendelea kwenye timu yetu. Imebidi sisi kama influencers tuweze kuliweka sawa ili tuweze kwenda kwenye mlengo ambao unafanana. Kwanza nitumie nafasi hii au jukwaa hili kulaani vikali tukio ambalo sio la kiungwana, tukio ambalo lilikuwa la kinyama, la kidhalilishaji ambalo mwenyekiti wetu Mheshimiwa Murtaza Ali Mangungu alifanyiwa wakati wa mara baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Esperance de Tunis pale Benjamin William Mkapa na baadhi ya mashabiki wa mpira wa miguu. Tunalaani vikali kitendo hicho cha kinyama kwa sababu hakitwezi tu utu wa mtu, lakini bali kinahatarisha pia maisha ya mtu. Hata kama angekuwa hajafanyiwa mwenyekiti wetu Mangungu, angefanyiwa mtu mwingine, bado tungepiga vita vikali au tungelaani, kwa sababu sio kitendo cha kiungwana. Sisi kama wanamichezo, sio utamaduni wetu kupigana. Mwenyekiti wetu kudhahirishwa, tumeumia sana na tunalaani vikali. Na nitumie jukwaa hili kuliomba jeshi letu la polisi tukufu kuwashughulikia wale wote kisheria ambao walihusika kwa namna moja au nyingine kumshambulia hadharani na kumdhihaki na kumdhalilisha mwenyekiti wetu wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu mbele ya watu, mbele ya kadamnasi ya watu. Tunaliomba jeshi la polisi lifanye kazi hiyo ili kulinda utu wake, kulinda heshima yake, kulinda hadhi yake kama mwenyekiti wa klabu, lakini kulinda hadhi ya klabu ya Simba, klabu ambayo ina mashabiki zaidi ya milioni 40 hapa nchini Tanzania. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni wanasimba, kuhusiana na Simba yetu inaenda wapi. Kumekuwa na sintofahamu nyingi na upotoshaji mwingi kuhusiana na klabu yetu. Hali hii inapelekea migongano kwa wanachama na mashabiki, hawajui washike lipi, wafuate lipi, waongee lipi, kwa sababu watu wengi hawajui ukweli. Leo kweli tutausema hapa. Ni mwaka wa 4 sasa timu yetu haina ubingwa wa NBC Premier League. Tunafungwa na Yanga kila wakati. Mwelekeo wa klabu bado haujaeleweka. Klabu yetu maendeleo yake yamesimama, yamekuwa dormant, haipigi hatua. Shida ni nini? Shida ni nini? Leo tunataka tuwaambie shida iko wapi, ili kila mmoja amwambie Mtanzania shida ya Simba iko hapa, kwa sababu kuna uongo mwingi huko, watu wanaamua kurithishana. Tumesema hapana, klabu yetu na kuelekea siko, tuwaambie watu ukweli wajue. Nataka niwaambie matatizo haya mengi ambayo Simba yanatukabili kwenye klabu yetu sisi, haya matatizo ambayo unaona Simba high progress. Leo klabu ya Simba tunafungwa mpaka na timu ya under 20 Azam FC. Inawezekanaje wapi? Na wakati sisi ndio klabu ya mfano, tuzalishe wachezaji wetu wenyewe, tuwatumie kwenye timu kubwa. Maendeleo yote yamesimama ya Simba. Kila kitu kizungumzia ni transformation ifike mwisho. Tulikuwa tunalalamika na mimi mwenyewe ni mmoja wapo, kwa nini klabu ya Simba haisajili wanachama? Mnajua shida ni nini? Mwekezaji alizuia wanachama wasisajiliwe. Mwekezaji alizuia wanachama wasisajiliwe, na sababu za kuzuilia akasema wakiwa wengi gawio itakuwa kubwa, kwa sababu tunakwenda kwenye mfumo wa uwekezaji, mfumo wa hisa, asilimia 51 40 49. Wakatengeneza mikakati ya kuandaa ukomo wa wanachama wao watu 50,000. Sisi wanachama na mashabiki tukapiga kelele, hapana, haiwezekani klabu ya Simba wakawa mashabiki 50,000 wanachama. Klabu ina watu wengi. Ina maana mimi Dr. Mo, mtoto wangu akizaliwa mwaka kesho, miaka ijayo ataka kuwa shabiki wa Simba, akitaka kuwa mwanachama wa Simba asipate hiyo platform. Tukapiga kelele na mkutano mkuu wa mwaka 2022 tarehe 21 ukatengua hilo, wanachama wakawa hawana ukomo, lakini ni upande wa mwekezaji ndio ambao ulipropose, ulipendekeza wanachama hawana ukomo wa watu 50,000, sisi tukaondoa ile zuio, lakini bado wakaendelea kushikilia toka mwaka 2017 wanachama wa Simba hawajapata haki yao ya kusajiliwa wanachama wapya. Wanachama waliopo ni wale wale kwenye database ya Simba wazidi 14,000.
Leo Yanga wa database ya watu karibia 200,000 ambao wamesajili wanachama wapya, wanaingiza hela nyingi sana kupitia eneo hilo. Wanachama wa Yanga wakilipa pesa hao 200,000 hata 20,000 tu, wana zaidi ya bilioni 20 kwa mwaka wanazipata. Sisi tunapata nini? Na upande wa uwekezaji walizuia haya kwa sababu hakutaka klabu ya Simba asilimia 51 iwe na nguvu kifedha, kwa sababu ikiwa na nguvu kifedha haiwezi kufuata matakwa ya upande wa mwekezaji. Kwa wakazuia hili la kudahili wanachama wapya ili klabu yetu ikose mapato, isiwe na fedha, ili tuwe ni timu ambayo inategemea mtu. Hatuwezi, tumechoka. Leo mpaka sasa hizi timu yetu ina struggle kupata mishahara wachezaji. Mwekezaji hapatikani. Mwekezaji hapatikani. Dirisha la usajili dogo, mwekezaji hapatikani kwenye simu mpaka dirisha linakaribia kufungwa. Wewe ndio baba wa familia, unajua kila Januari lazima mimi watoto wangu niwalipie ada. Inafika Januari unafunga simu, unapatikana mwezi wa 4. Wewe ni baba bora kweli? Hapatikani. Timu yetu inahitaji maboresho kiufundi, of course. Hatuna timu mbaya mbovu kiasi hicho, lakini kwa yale maeneo ambayo tunaona kwamba tunafanya maboresho, basi tajiri atoe pesa tuweze kusajili. Tajiri hapatikani kwenye simu mpaka leo. Mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu kwa hekima yake na busara yake akasema hawa wachezaji ambao wanataka kuuzwa, Jean Charles Ahoua anakwenda CR Belouizdad pamoja na Steven Desse Mukwala anakwenda Al Masry, tuwauze hizi pesa tuzielekeze kwenye kusajili nini wachezaji wapya ambao wataisaidia klabu. Ndio unaona kina Libasse Gueye, Anicet Oura, unamuona huyu Nickson Kibabage, golikipa Mamadou, pamoja na mchezaji mmoja ambaye klabu ilimpata ikamwambia Jeruti tusaidie kusajili Jospin Inos Liomba, mshambuliaji hatari kutoka Kongo. Mwekezaji yuko wapi? Kama makubaliano yetu sisi ilikuwa ni kuisaidia Simba, imekuwa ni mazoea na sio mara ya kwanza. Kuna shida mwekezaji hapatikani. Kuna wakati niwaambie leo, kuna wakati Simba ilikuwa inataka kucheza iende kucheza Al Masry, iende kucheza Misri. Simba ikawa haina hela ya kusafirisha wachezaji. Mwekezaji hapatikani kwenye simu. Mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu akahangaika yeye na wajumbe wake kwenda kukopa pesa kwa baadhi ya wadau ili timu isafiri. Akapata pesa, timu ikasafiri. Lakini timu ilifika fainali. Pongezi nyingi, anapongezwa mtu mmoja, anakashifiwa mtu mwingine. Matokeo akiwa mazuri ya klabu ya Simba, anapongezwa mtu huyu, anakashifiwa Mangungu. Hapana, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu ndio mwenyekiti pekee kwa sasa mwenye mafanikio kuliko mwenyekiti yote unamjua wewe tangu Simba iundwe. Kwa takwimu, chini ya uongozi wa mwenyekiti Mangungu timu imeenda fainali na asibekane. Chini ya mwenyekiti Mangungu timu imecheza CAF Champions League robo finali 5. Chini ya mwenyekiti Mangungu timu yetu imeingia group stage ya CAF Champions League mara 7. Lakini chini ya mwenyekiti Mangungu timu yetu ya klabu ya Simba mapato yake yameongezeka. Tulikuwa tuna bajeti ya bilioni 1 kwa mwaka. Leo bajeti ya Simba ni bilioni 25. Mapato yameongezeka chini ya utawala Mangungu. Sasa unasemaje Mangungu ni mtu mbaya? Leo tunafungwa pale uwanjani Benjamin William Mkapa, mchezaji anachukua mpira anarudisha nyuma, tunafungwa. Unapata nguvu wapi ya kumkashifu kiongozi Mangungu? Amekosea wapi? Structure ya uendeshaji wa klabu ya Simba, Simba inasimamiwa na bodi ya kurugenzi. Bodi ya kurugenzi mwenyekiti wake anatoka upande wa mwekezaji ambao sasa hivi ni Crescentus Magori. Ndani ya bodi wao wako wengi kuliko upande wa asilimia 51. Wao ndio wana initiate malipo ya wachezaji, wao ndio wanasajili wachezaji, wao ndio wanapanga kila kitu. Lakini pia chini ya bodi ya kurugenzi ambao mwenyekiti ni Crescentus Magori yupo upande wa mwekezaji wa hisa asilimia 51. Ndani yake kuna wajumbe wetu wapiga kura wa wanachama tuliowachagua mkutano mkuu. Chini yake ndio kuna operation ambayo ipo chini ya CEO. Kuna operation ya klabu ya Simba, watendaji wapo 28. Watendaji zaidi ya 27 wote wanatoka kwa upande wa mwekezaji. Ni mtendaji mmoja tu ambaye anatoka kwa upande wa asilimia 51. Sasa timu leo ikikosa matokeo, Mangungu analaumiwa kwa sababu zipi? Niwaambie wana Simba, ni wakati wa kuiamka kuipigania nembo ya klabu ya Simba. Tumedanganywa vya kutosha.
Uwekezaji huu kimvuli hautufai. Leo Mohamed Dewji Mo sisi mwaka 2021 mkutano mkuu alituambia atajenga miundombinu. Baba ni play sauti yake dakika sekunde moja. Atajenga miundombinu ya klabu ya Simba kuanzia hosteli za wanawake, hosteli za wanaume, ataboresha Mo Simba Arena. Leo ni mwaka wa ngapi? Mwaka wa 5. Hajafanya. Kwa nini hajafanya? Ina maana maendeleo ya klabu yetu hayapigi hatua. Leo Yanga wajenga uwanja wao pale Jangwani, ukisha sura zetu tutaziweka wapi? Klabu haiendi kwa sababu imejificha koti la uwekezaji, transformation. Sasa hatuwezi kukosa matokeo kwa sababu ya koti la uwekezaji. Ni bora watu sahihi ambao watabeba maono ya klabu ya Simba, wataweka hela kwa ajili ya kuinasua Simba ilipo. Kwa sababu ndani ya timu yetu kuna watu wanapigishana shoti, hii timu ikose matokeo, lawama tupiwe mwenyekiti Mangungu, kwa sababu wanajua timu ikifungwa ashambulii tajiri, ashambulii magoli wala nani, ila ni mwenyekiti Murtaza Mangungu. Kwa hiyo wanafanya makusudi. Leo tumesema hapana, tunaweka kila kitu hadharani ili mwenye macho asikie na amue. Akili za kuambiwa changana na nani na za kwako. Leo hata kushindana wachezaji sokoni, Yanga wamekuwa wakitushinda. Mnajua sababu yake? Ni kwa sababu uwekezaji, mfano uwekezaji ambao ndio mfano utakao usajili hauweki hela ya kutosha. Waliokera tumeshindwa, wamechukua wao. Kila mchezaji ambaye tunagombana na Yanga wanachukua wao. Sasa hii Yanga utamfunga wewe? Leo tumesema hapana, tueleze ukweli watu wajue. Sisi tuko pamoja na mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu. Mwenyekiti Mangungu, tunakutia moyo sana. Kazi yako unayoipiga ni ya kutukuka. Upo Simba kwa ajili ya maslahi ya Simba. Ila kazi yako haionekani kwa sababu umevishwa ubaya. Watu wengi hawajui kweli. Yaani kazi kubwa wafanya Mangungu na sifa mtu mwingine. Leo tumesema hapana, tuweke wazi, Watanzania waelewe. Sisi tuko pamoja na mwenyekiti Mangungu, apige kazi na Mangungu apepewe tena. Sisi tunaelewa ndugu zangu, Mangungu apepewe, ni kiongozi wa mvumilivu wa hali ya juu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa namshambulia sana Mangungu. Mwenyewe mnajua ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa simkubali Mangungu, lakini nimeenda chini, nime go deep, nimefanya research, nimekusanya data, nimekusanya taarifa sahihi, nimejiridhisha Mangungu anaonewa, hana kosa lolote. Leo tajiri Muhindi, tajiri wetu Muhindi amekuja na mkeka Simba, atudai bilioni 87, anataka Simba tusaini Simba tumlipe hela yake. Sisi tunauliza hizo bilioni 87 ni mkutano gani mkuu wa wanachama ambao ulipitisha kwamba yeye anatuazima bilioni 87 anapaswa kurudishiwa? Kwa sababu chombo cha juu cha maamuzi ndani ya klabu ya Simba ni mkutano mkuu. Hakuna mkutano mkuu umekaa akaenda akatuambia bwana nawakopesha bilioni 87 mtarudisha.
Wangu Dr. Mo, mwenyekiti wa mainfluencer kwa upande wa Simba na mwenyekiti vile vile wa mainfluencer wote kwa upande wa Tanzania Sports Influencer. Respect my brother. Kila kitu amefanya nini? Amekiongea, isipokuwa sisi tunakazia maarifa. Mpira ni science. Na katika science lazima ufate vitu vinne. Kwanza ujiulize swali, ufanye observation, ufanye data analysis, alafu and then you going to make a conclusion. Ndio unapata suluhisho ya nini? Suluhisho ya jambo. Wengi nadhani mnanifahamu. Kuna baadhi ya vyombo viliingia mpaka utata kwa ajili ya kunioji mimi na vikazuiliwa visinioji kwa sababu ya kupambana na Mangungu. Lakini kipindi kile nilikuwa sijaenda kisayansi. Watoto wa mjini wanasema tulifanya nini? Tulikurupuka. Hakuna mwana Simba yoyote ambaye kuingia kwenye joo, na ndio maana mambo mengi yalikuwa kama amefanya nini, yamefunikwa. Lakini ukiingia ukitumia science, ukajiuliza swali, ukafanya observation, ukafata data analysis, ukapata data zako, basi utakuwa umelipata jibu lililokuwa sahihi. Kwa hiyo wengi sasa hivi tumetoka katika mlango huo wa kuamini kwamba Simba bila ya mwekezaji wetu, sio uwekezaji bila ya mwekezaji tuliyekuwa naye sasa, Simba haiwezi kwenda. Na hili liliwameng'enya sana ndugu zetu watu wa nini, watu wa upande wa pili, watu wa Yanga, watani zetu. Kipindi cha Manji watu wengi waliamini Manji akitoka Yanga imekufa.
Lakini mwisho wa siku Manji yupo sasa hivi ndani ya Yanga.
Hayupo.
Kuna GSM, si ndio? Yanga inasonga wapi? Inasonga mbele. Sasa Simba tunatakiwa tuondokane na nini? Na hii notion au tunaita long nini perception ambayo tumefeed katika nini? Katika vichwa vyetu. Kwa hiyo ili kuiondoa hii, mambo yafuatayo unatakiwa tuyaangalie na tuyazingatie sana. Simba bila Mo inawezekana, tusidanganyane. Mpira sasa hivi ni biashara, kila mtu anahitaji kuwekeza kwenye nini? Kwenye hivi vilabu, especially Simba na Yanga, kwa sababu wanachokifuata pale ni nini? Ni fans, fan base. Fan base ya Simba ni kubwa. Simba leo ina mashabiki wasiopungua milioni 20, na kama kadi za wanachama zingeruhusiwa ziendelee kukatwa kutokana na ushindani wa sasa hivi uliopo wa kimpira, sasa hivi tungekuwa tumefika hata milioni 1 tungekuwa tumefanya nini? Tumefika au 500,000, kosa kosa kabisa. Lakini kwa sababu ya udhalimu ya watu wanaenda na slogan za mafrimanso, yani to rule the world of a few people. Hii ndio slogan inayotawala dunia sasa hivi. Ukitaka kuwatawala watu hakikisha wako wachache. Ndio ikatupelekea mpaka Simba mpaka leo kuanzia 2017 mpaka leo hii hakuna wanachama wapya. Tumebakia na wanachama wale wale. Influencer anaitwa influencer, haeleweki. Lakini kuna watu wana new vision, wana new mission, wako pembeni mpaka leo hii hawatakiwi kupewa kadi. Utapataje wanachama waliokuwa bora? Unakuwa na wanachama ambao wanaingia kwenye mkutano mkuu, akili zao zinakuwa kwenye mambo mengine, sio katika kuijenga Simba. Mimi nawapa mfano mmoja. Kama huyu mtu angekuwa kweli yuko strong, anahitaji maendeleo ya Simba, Simba isingekuwepo hapa ilipofika. Yaani Simba isingekuwa hapa ilipofika. Yaani yeye kazi yake ni kulimbikiza madeni ili baadaye timu ishindwe kulipa. Sijui anataka aifanye nini, aichukue au aifanye nini? Kuongea vitu ambavyo havifai katika taasisi ya Simba. Kwa mfano, ni mara kadhaa zaidi ya mara mbili ameshaongea Simba amefanya nini? Ameinunua. Simba ni ya kwake. Huyu huyu mwekezaji wetu. Mwekezaji huyu huyu tunaona wachezaji ambao sifa ya timu kubwa ni kuzuia wachezaji waliokuwa bora kuelekea katika msimu uliofuata ili uongezee ufikie ile target unayoitaka. Kuna msimu 22, 21, 22, 22, 23 Simba ilikuwa na kikosi bora ambacho kilikuwa na uwezo wa kukompete na timu yoyote barani Afrika. Simba kina Miquissone na Chama yeye. Lakini mwisho wa siku kachukuliwa Chama, kachukuliwa Miquissone, kauzwa. Mwekezaji huyo anataka kuwekeza na mission na vision yake, anakuambia I want to brand Simba in order to compete with 5 big club barani Afrika. Nacheka kwa dharau. Tunacheka kwa uchungu, sio tunacheka tu hivi hivi. Yaani mtu ametoa kabisa vision na mission yake ni kuipiga chapa Simba iweze kushindana na vilabu vikubwa vitano barani Afrika. Huyo mwekezaji anaongea yeye. Lakini katika slogan hiyo hiyo ile ile timu sasa anayoijenga ili aipige chapa, wachezaji wanaosababisha timu ipigwe chapa iweze kushindana na hivyo vilabu, anachukua anawapa hao hao anaotaka kushindana nao. Anamchukua Miquissone anampeleka National,
Ujanja wa kishamba kama utapeli fulani, kwa sababu tumeaminishwa ni 51%. Kwa hiyo 51 mwekezaji Mohamed Dewji Mo kachukua 10% yeye kama mwanachama. Kwa hiyo ukijumlisha na zile 49, maana yake yeye ana 59.
ana 59.
Sisi wanachama tubaki na ngapi? Na 41. Endelea.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo huku tumebakia na 41, kwenye makaratasi sisi tuna 51, lakini reality yule bwana yeye ndo ana 59, sisi tuna 41. Nguvu ya kuikomboa klabu unaipata wapi? Leo serikali tulikuwa tunajua ili swala la uwekezaji, yeye anatoka analalamika kwamba uwekezaji jamani, mnanicheleweshea. Kumbe anayechelewesha uwekezaji ni yeye. Serikali ishatoa maagizo, vitu vitatu vikamilike katika katiba ya Simba, vibadilishwe. Vikishabadilishwa, katiba ikishapitishwa, uwekezaji tayari umekamilika. Vitu hivyo ni vipi? Kitu cha kwanza, ukomo wa wanachama ufutwe. Wao waliweka ukomo wa wanachama mwisho wa wanachama 50,000. Na mimi ndo mtu wa kwanza kuongea na ndo kilichonitia jela. Nimekaa siku 4 Central pale. Ukomo wa wanachama 50,000. Simba ina mashabiki zaidi ya milioni 20. Leo unaambia tu wanachama mwisho 50,000. Na wanachama ni pesa. Kwa nini uitaki pesa? Tafsiri yake Tukishakuwa na pesa nyingi, maana yake yeye tutamdharau. Yale magoti magoti kama wanavyotaka ndugu zetu wa Hindi yatakuwa hayapo. Sijui mmeelewa hapo? Kwa hiyo kitu cha kwanza ni ukomo wa wanachama. Kwanza uondolewe wanachama wapya wasajiliwe ndani ya Simba. Serikali inaagiza hiyo through BMT. Kitu cha pili, mwenyekiti wa bodi atoke upande wa 51% ndio wenye nini? Wenye hisa nyingi. Hivi kama mwenyekiti wa bodi kama angekuwa Mangungu, haya yote angekuwepo, tungekuwa tunapiga kelele.
Asingekuwepo, tungepepea mno.
Hilo nalo hataki. Cha tatu, serikali imeagiza ili kusiwe katika hali ya kumtegemea mtu na mtu kuilingia klabu, klabu isipotee, lazima wawekezaji wawe wangapi? Ili kuondoa nguvu, kwa sababu 51 na 49 bado vinakaribiana. Sisi watu wa hesabu tuliosoma science, approximation hapa 50 to 50 hapa, au nyewe mnasemaje? 50 to 50. Ili kuondoa hili, hawa 49 wanatakiwa wagawanywe wale watu watatu, huyu 12 point something, huyu 12 point something, huyu 12 point something. Nguvu inapungua, kwa hiyo 51 inakuwa ina nguvu. Huyu bwana hataki, akataka kuleta mashirika yake anaoyajua yeye, anakuambia kwamba hawa ndio watakuwa wawekezaji wenzangu, lakini jina la kampuni bado ni lile lile Metri. Leo unapozungumzia Mo Cola, ni kiwanda, lakini ukiingia iko ndani ya Metri. Unapozungumzia sijui sabuni ya Mshindi iko ndani ya Metri. Unapozungumzia chochote utakachozungumzia cha Mo viko ndani ya Metri, ndio kampuni mama. Serikali imekataa hiyo. Tuliwalaumu sana watu wa nini? Wa FCC, Fair Competition Committee. Serikali ina macho marefu, na ndio maana imeunda hivi vyombo kwa ajili ya kusimamia haki za watu katika masuala ya uwekezaji. Tukawa tunawalaumu wale jamaa walivyozuia ule uwekezaji, kumbe maskini ya Mungu wanasimamia maslahi ya Simba, nayo akagoma. Ndio maana kipindi kile cha uchaguzi wakatengenezwa watu, yakatengenezwa makundi kwenda kupiga kelele ule uchaguzi ule mkutano uishie njiani, ili haya mambo matatu yasifanye nini, yasifike. Kwa uelewa mdogo sasa wa wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba, kweli bado tunaendelea kumwimba nani? Kumwimba Mo. Lakini boss kila siku yeye anapiga kelele, yeye anapata hasara tu. Jamani, niwafundishe kitu. Faida ziko za aina mbili, kuna direct na indirect profit. Direct profit, Mike nainunua shilingi 50,000 na user 60,000, hapa faida yangu 10,000. Indirect profit hii Mike wewe unaidharau wewe. Sometimes nyewe mnazisahau mpaka kwenye matawi yetu mnaziacha. Lakini hii ndio inaendesha maisha yako wewe, hiyo indirect kupitia hii mic. Leo unapozungumzia kukua kwa Mo Dewji na kampuni zao ni Simba. Sio lazima upate ati Simba ingize milioni 50 wewe kupe milioni 20, Simba ibakie na 30. No. Umepata marriage ya wana Simba. Hakuna mwana Simba asiyejua kwamba ukinywa Mo Extra kuna madhara unayapata. Lakini leo unakuta mtu tunakunywa mpaka 4 kwa siku. Yaani pale imeandikwa usinywe zaidi ya 2, lakini nakunywa 4. Lakini what I know, I'm going to support my boss. Silali ni bila kunywa Mo Extra. Nikitaka kufanya tendo na mke wangu lazima ninywe Mo Extra. Hii yote tunajua tunamsupport nani? Bosi. Lakini mwisho wa siku yeye anakuambia anapata hasara. Hivi Mo wa 2014 kurudi huko nyuma na Mo wa sasa hivi 14 kuja huku mpaka hapa tulipofika wanafanana?
Hapana. Tofauti.
Kabla ya uwekezaji Mo alikuwa anamiliki trilioni 4 kushuka chini. Sasa hivi anamiliki trilioni 8 na ubavu. Lakini progression yote ameipata kupitia nini? Simba Sports Club. Na sio yeye, hata ukienda kwa GSM, mtafute GSM kabla hajaingia Yanga, alafu mtafute GSM wakati uko Yanga. Wanafanana. Hivi vilabu vina watu. Watu wanashindana. Mtu wa Yanga, mimi nikimwona mtu wa Yanga kashika maji ya GSM, mimi natafuta maji ya nini? Ya maisha au maji ya nini? Ya masafi. Ndio tunavyoishi sasa hivi, na tunapiga propaganda zote ili vitu vya bosi wetu vitembee. Umechapishwa mpaka unga umeandikwa Simba ngano. Watu tunanunua unga wa bosi wetu. Kuna unga wa Azam, kuna unga wa Azania, lakini tunatafuta unga wa Mo ulipo ili kumsupport nani bosi. Wewe unasemaje unapata hasara?
Na kama kuna hasara si uache, ulimiliki Singida. Singida ndio timu yako ya kwanza kuimiliki, ilikuwa ya kwako, mali yako. Mbona kaiacha? Singida ipo? Alimiliki Africa Lion, mbona kaiacha? Kwa nini Simba tu unapata hasara unang'ang'ania tu ku Simba? Kama timu inakutia hasara, tuachie timu yetu. Tunajua kuna mambo mazuri sana na makubwa mtofanyia ndani ya Simba. Simba ilikuwa ni sawa sana tonge la nyama na pande la nyama limekaa tu hapo pembeni. Hamna mtu anaolihitaji, limeng'ongwa na nzi. Umekuja umeliokota, umelisafisha, umelichanachana, umelibanika, limeiva. Kula sasa. Sasa ili ulile ili unatakiwa upate kachumbari, upate nini, upate nini. Sasa wewe kachumbari usitaki, unataka utafune tu hilo nyama hapo halijaiva vizuri. Kwa hiyo haya yote tunajua umetufanyia mengi makubwa, lakini Simba inahitaji ku progress, kuendelea ili tuendane sasa na slogan yetu. Simba iweze kushindana na vilabu vitano barani Afrika. Sasa baada ya kushindana, timu ishaingia kwenye tano bora, lakini tayari wewe unaitoa. Simba inatoka sasa hivi kwenye tano bora. Inasikitisha. Simba ilikuwa inaendelea mbele, Simba sasa hivi inarudi nyuma. Simba inatoka tano bora sasa hivi, haya hatufuzu sasa hivi. Kuna mambo anakuja huko nyuma huko. Yanga kwa mfano kesho ameshinda au kesho kutwa na Farabat. Ameingia robo finali, kaenda nusu finali. Wewe utakuwepo bado namba 5. Utakuwepo bado namba 5. Tafsiri yako wewe unafanya nini? Alikuwepo TP Mazembe nafasi ya pili, sasa hivi yuko wapi? Alikuwepo Wydad kwenye tatu bora, yuko wapi Wydad sasa hivi? Lakini wenzetu wanatoka kimpira. Lakini sisi tunaona kabisa tunatolewa live. Niwaambieni, umeona fainali ya mwaka jana hiyo? Fainali ya mwaka jana imejirudia fainali ya 2013 na ni 1993. Sisahau ile fainali, ndio kilichofanyika 2020 ngapi? Na 25. Tunalikosa kombe mbele ya macho yetu hivi. Kombe liko uwanjani, tunalikosa kombe. Lakini kwa nini?